Kwani nyinyi hamna imani Mungu alisimamisha rege? Si walipitisha na kivumbi kwa County Assembly? Si wakapitisha kwa fujo huko National Assembly? Sasa yuko wapi? Si imekwama? So mimi nataka mjue hivi. Nataka tuelewane, kwa sababu hata mpaka saa hizi bado hawana aibu ya kwamba walisambaratisha ajenda ambayo ingepatia vijana kazi, ambayo ingesaidia mkulima apate mapato zaidi, ambayo ingesaidia mwananchi apate vile ya kulipa gharama ya hospitali. Wakijaribu kutuambia ya kwamba priority ni kubadilisha katiba, wapate vyeo na wagawane mamlaka. Na leo wanataka kutuambia wako na mpango ya kupeleka Kenya mbele. My friend, kama wewe umesambaratisha agenda ya kupatia vijana kazi ya housing, umesambaratisha mambo ya food security ambayo ingeweka pesa kwa wakulima na wafugaji, umesambaratisha mambo ya universal health coverage, wewe uko na mpango gani ingine ambayo inaweza kubadilisha Kenya? Vyeo na mamlaka ya kugawana kwa viongozi itabadilisha Kenya kwa njia gani, hasa maisha ya mtu mwananchi mdogo? Iko vile itabadilika? Iko vile itabadilika? Ndio mimi nataka niwaambie, siasa ya ukabila ndio imeturudisha nyuma, na ndio tunasema wakati huu hawa watu wametuuzia siasa ya ukabila na vyeo na mamlaka kwa muda mrefu. Lakini Waswahili wanasema mjinga akierevuka mwerevu wako mashakani. Leo wananchi wa Kenya wamejua shida si ukabila, shida si katiba, shida si vyeo ama mamlaka, shida ni uchumi. Tukitatua uchumi, tuhakikishe ya kwamba uchumi inabadilika, tutaweza kupata nafasi ya vijana wafanye kazi, tutaweza kupata nafasi ya kila mtu afanye biashara, na tutakuza hiyo uchumi kuanzia hapa chini mahali mwananchi wa kawaida yuko. Nyinyi mnanielewa? Na hiyo ndio mjadala inaendelea katika Kenya hii. Leo mimi nataka niwaambie wale ndugu zetu ambao waliingia katika mpango yetu ya serikali 2018, wakakuja wakasambaratisha mpango wa housing ambaye ingepatia vijana kazi, wakasambaratisha mambo ya kilimo ambayo ingeongeza mapato kwa kilimo na tupate export ya mambo ya kilimo ambayo ingesaidia wananchi katika universal health coverage. Nataka niwaulize, kabla hawajaongea na sisi, waombe msamaha kwanza, kwa sababu ile walituambia ni priority ya kubadilisha katiba ndio ipatikane mamlaka na ipatikane vyeo, ndio imeleta sisi mahali hapa tulipo sasa, kwamba madeni inarundika, vijana wanahangaika, kina mama wanahangaika, uchumi imeenda chini kwa sababu ya utapeli wao, kwamba walikuja wakabadilisha agenda ya serikali na wakabadilisha priorities ambazo tulikuwa nazo. They need to apologize to the people of Kenya before they tell us anything else they want. Na badala ya kuomba msamaha, sasa wanatupigia debe ati oh, tunapanga hapa kuungana, tunapanga pale kuungana, tunapanga pale kuungana. Unganeni, lakini sisi na hawa mahasla tunawangojea. Ama mnasemaje watu wa Machakos? Tumekubaliana? Tumekubaliana? Mimi nawauliza kwa unyenyekevu ya kwamba safari hii hatubadilishi.